Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Okay, mambo vipi mfuatiliaji wa Majanta Online TV? Nitambua kama BRown, B BRown ni msanii wa Bongo Flava kutoka nyanda za juu kusini. Na leo ndaweza kuzungumzia safari yangu ya muziki au maisha yangu ya muziki tangu naanza mpaka hapa nilipofikia, changamoto, mafanikio ambayo nimefikia, kukatishwa tamaa na kwa nini sikuendelea kukata tamaa, nikazidi kupambana mpaka hapa nilipofikia. Kwanza kabisa watu inabidi wanijue kwa kifupi, BRown ni mzaliwa wa wapi na asili yake ni wapi? Mimi nimezaliwa Songea sehemu moja inaitwa Peramiho. Peramiho ndio nilikozaliwa mimi na nimesoma huko. Na kwenye kuanza kwangu muziki ndio nilikuwa na kipaji shuleni na perform kwenye mahafali, kukariri nyimbo na kufanya nini, lakini ile kufanya muziki nimeanza nikiwa form 2, I mean form 2. Niweza kuanza kufanya muziki kwa sababu nilikuwa napenda muziki na kuna teacher ambaye alikuwa naye anapenda muziki. So alikuwa anapenda sana muziki. Akaniambia, mdogo wangu unaimba, jaribu kuandaa ngoma yoyote twende studio. Na mimi ndo pale safari yangu ilipoanzia. Nikaandaa ngoma siku hiyo, nikamwambia teacher, ngoma tayari niimbie. Nikaimba, akasema, hii ngoma kali sana. Tufanye mpango tukarekodi. Kweli tukaenda studio moja hivi Peramiho. Hiyo studio ni hatari. Tukaenda tukarekodi ngoma. Teacher akalipa, producer akafanya mixing. Nakumbuka producer mimi alikuwa teacher moja sekondari hivi, sekondari fulani, alikuwa anaitwa Teacher James. Akafanya mixing ya ngoma. Weekend iliyofuata basi tuenda kuichukua ile ngoma, tukachukua tukasikiliza. Basi mimi ndo mara ya kwanza nimerekodi ngoma afu najisikia kwenye speaker kwamba mimi ndo ninaimba. Sio nini kwamba najisikia kwenye radio mimi ndo naimba. Akasema mdogo wangu, hii hatua hii ngoma kali sana. Asa kitu hicho tufelisha kwa sababu tulirekodi ngoma lakini tulikuwa tujua hata promotion namna gani tunaweza kuisukuma ngoma. Kwa hiyo ilibidi tu ile tupite kwenye library ya mtu, tunaacha ngoma yetu utakuwa unapiga piga ngoma yangu, umeelewa? Ikakatia pale. Mwisho wa siku mimi nikaanza kujituma zaidi kwenda studio na nini, napuuzia masomo. Nikaona ile kuna vitu vingi ambavyo inabidi nijifunze, umeelewa, inabidi nijifunze. Nikaendelea, miaka ikazidi kwenda, siku zikazidi kwenda, nika move on kutoka Peramiho mpaka kuishi sasa Songea mjini. Songea mjini ilibidi nianze kupambana kuhusu music. Kwenda kwenye ma studio mbalimbali, kwenda kwenye show, kwenye mabashi ya shule, na nikaanza kurekodi tena ngoma kwenye studio fulani ya Paradise. Producer alikuwa Azo. Akanirekodia ngoma napo kwa kuombaomba. Akasema mdogo wangu na kipaji, unajua sasa wewe kata mazingira vizuri, lakini utachangia hata umeme nini nini nini, tufanye kazi kwa sababu mdogo wangu unajua mimi natamani kukusupport ingawa sina kitu. Kwa hiyo wewe jitahidi utengeneza rekodi, andika ngoma turekodi, tuone inafika wapi. Kweli nikaanza nikarekodi ngoma ya kwanza. Ngoma ya kwanza nilikuwa nafanya tu show, lakini nilishindwa kufanya tena promotion ya radio na nini, ikapigwa kapuni. Nikaja nikarekodi tena ngoma ya pili, ilikuwa inaitwa Bado. Ile ngoma ya pili nilikuwa ni ngoma kali, kila mtu akifika studio akisikiliza, kuna ngoma huyu dogo anajua sana, unaelewa zile. Kwa maana baki kukuambia tu, huyu dogo anajua.
Huyu dogo anajua sana, tuendelee kumsupport, anajua. Ngoma ikawa inakaa ndani na naogopa kutoa na nini. Mwisho wa siku alikuja blaza mmoja kidogo kidogo Zezilo mwigizaji, akaisikia. Na siku alikuja maana alikuja maskani, alikuwa na kamera na nini, aliposikia akasema, mdogo wangu, hii ngoma nzuri, tufanye tushuti, tukisha shuti uiachie na ujaribu kufanya promotion ya redio na nini, na mimi connection baadhi nilizokuwa nazo utazitumia kupromote ngoma yako, tuone tunafika wapi. Kweli siku mbili baadaye tukaandaa mavazi na nini, tukaingia location tukashuti. Nakumbuka tulishuti siku moja. Tulishuti siku moja ile video. Bado ile ngoma ilikuwa inaitwa Bado. Tukashuti, tuliposhuti blaza kaedit, nilikuwa silali yani, naenda geto kwake nakaa, hivi ni naambia blaza, blaza hii ngoma inabidi nifikishe sehemu. Alafu sasa tunaangalia mimi ndo naye, yani sijawahi kushuti video, sio unanielewa ninachoongea kwamba ile hulka ya kuwa kwenye video kwa nifanya mpaka silali, sasa nashinda na kesha geto kwake na nini na nini, blaza tuweke kitu siweke nini nini. Mwisho wa siku video ikakamilika, tukafanya process za kutoa, tukaachia YouTube kwanza, nikajaribu kupush push YouTube, baadaye nikaanza kutafuta interview za radio za Songea, nikawa napata interview, ngoma nikaingiza kwenye chati. Asa ngoma ilivyoingia kwenye chati za radio za Songea ikawa inafanya vizuri, kwamba kwanza nilikuwa ni mdogo, afu pia najua kuimba, umeelewa, najua kuimba, naandika vizuri na melody nzuri, ikawa ngoma ambayo inafanya kwenye chati vizuri za radio za Songea, ikawa namba 1. Inachuana na wasanii ambao wakubwa tena wamenizidi, wameanza music mapema sana, ni miaka hiyo mimi hata nasoma primary nawasikia, lakini kwenye chati ikawa inasumbua, na unakuta namba 1, namba 3, namba ngapi, kaenda hivyo kaenda. Baadaye nikasema hapa inabidi ni move on, Songea nimefanya sana, lakini nimepata ile fan base wachache sana ambao wananitambua. Kwa hiyo inabidi hivi pengine kwa sababu nafanyia hapa inaweza kawa inanilemaza au inanifanya nisijulikane zaidi, ngoja nijaribu kwenda mbele. Kweli nikatoka Songea kwa harakati za music nikaenda Iringa. Iringa nako nikaanza harakati zangu, nikawa natafuta connection na nini na nini na nini, studio mbalimbali, nikaanza nikarekodi ngoma, nikapata kwanza collab za huku za Iringa na Makambako na Njombe, nikanipata collab mbili za wasanii ambao huku wanasikika sana, yani wanasikika sana Iringa wapi. Hasa nilipopata zile collab, watu wakanijua hivi kuna huyu, yani wakawa wananizingatia kwenye zile ngoma kwamba huyu dogo aliimba nani kipande hiki, huyu BRown aliimba hiki, huyu dogo ana hatari, muangalie sana. Huyu dogo anajua sana. Yani akiimba ngoma peke yake au tukisikia ngoma yake, ingawa kazi zake tujua kusikia, ila huyu dogo ana kitu anajua sana. Kweli baadaye nikaweza nikarekodi ngoma yangu, nikaachia audio mwaka, nakumbuka mwaka jana, kwa sababu harakati za music kusimama kabisa imeanza 2019, 2020, 2021, maana sio zote tu, maana unajua kuna ule utafutaji wa uwezo ukafanya music tu kwamba mwaka mzima, kuna maisha mengine yanaendelea. Kwa hivi 2021 nikaachia ngoma Yanachosha audio tu. Audio ilifanya vizuri sana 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 sana. Ni ngoma ambayo audio ikafanya vizuri, ikanikuzia hata akaunti yangu ya YouTube kwa sababu ilikuwa imelemaa, ikakuza akaunti ya YouTube ikawa imesimama, iko straight, iko strong. Nikaweza kupata wadau na wale wote ambao wanafanya wapo kwenye industry ya music, nazungumzia radio presenters, ma DJ na nini, wote wakawa wananijua sasa. Udogo na ngoma, udogo ameimba Anachosha, ngoma ni kali sana. Ngoma fulani ya mapenzi. Right, upendo ungekuwa mshumaa ningeuzima usiwake. Sema moyo umeumbwa kupenda, sina jinsi tafanyaje. Yashanivuruga mapenzi nikachaka, nusura uchizi unipate. Hapo ndipo nikajua nikatambua, siku hizi wanaopenda wachache, maana kuna wakati yanaleta furaha, wakati mwingine yanakatisha tamaa. Unayemjali na kumpenda sana, naye ana wake anayemuwaza huwa yanachosha. Umeona? Kagoma fulani kama mapenzi, yani kakuumiza umiza. Alafu sasa vijana Kitanzania au vijana wengi huwa wanaumizwa na mapenzi, ingawa tunapenda, lakini ikifika kwenye kuumizwa ni kipengele kingine. Kwa hiyo tukasema ngoma ni kali. Sasa ikawa inanichanganya kwa sababu kila director ambaye anaisikia, sio director wa ndani, sio director wa nje ya mkoa, wengine wadaa akisikia, mdogo wangu jaribu tafuta budget tushoot video, mdogo wangu mimi nitakushutia bure, tafuta budget tushoot. Kila director sasa ikabidi nikasema kumbe hii ngoma ni kubwa, inabidi nijipange vizuri niweze kuachia chupa la kutisha. Umeelewa? Kwa hiyo before kuachia video Yanachosha, Ilibidi kwanza niwapoze mashabiki kwamba wasijue kwamba ni ngoma ambayo nimebahatisha, nikaachia EP yenye ngoma 4. Kulikuwa na ngoma ya Umechange, kulikuwa na ngoma Moyoni, kulikuwa na ngoma ya Mtendwa, umeelewa? Na Yanachosha yenyewe. Asa kati ya hizo ngoma zote zilifanya vizuri, lakini Umechange nikaona tena imeibuka pup. Umeelewa? Ikawa ni ngoma tena ambayo kubwa tena. Kila mtu anasikiliza, umechange. Yaani umechange, umebadilika, ni ulikuwa na pisi fulani ilikuwa au mtu fulani kwenye mahusiano naye alikuwa anakujali na nini, alafu siku ghafla tu amebadilika, anafanya mambo ambayo sio. Umeelewa? Nayo ikawa kama bomu, ikawa napata interview, ma presenter napata nini? Watu wanasikiliza, wana stream Boomplay, wana stream Audiomack, nikaanza kupata numbers nyingi, a lot of number kwenye Boomplay, kwenye Audiomack. Nikasema nikaendelea na Umechange ni ngoma ambayo ni ya mapenzi, lakini inafanya vizuri na zaidi tena yanachosha pale. Kwa nasema kumbe na deni la video mbili ambazo inabidi niendelee kuzifanya. Na pia nimeongelea kwa ufupi, nimesummarize, nimejaribu kusummarize story kwa sababu nikisema nianze kuelezea hatua nilizopitia kwenye music ni ndefu na ni nyingi na zitatumia muda mrefu. Lakini ikizungumzia kwenye upande wa changamoto ya kwanza kabisa kwenye kuanza kwenye music ya kwanza ilikuwa ni ile watu kutokukuamini kama unaweza. Unaelewa? Hii ni changamoto ambayo nakutana nayo wasanii wengi kwamba unaimba lakini mtu kukuamini kwamba unajua, kwa sababu unaenda studio kwa mara ya kwanza, pengine hela ya kulipa huna, umeelewa? Alafu sasa producer hajawahi kufanya kazi na wewe, au sio mwanafamilia pale, hajui uwezo wako, sio nini, kwamba mpaka kukuamini wewe inachukua muda, mpaka kukuamini wewe, ndugu wangu turekodi, inachukua muda kwa sababu, lakini yaani unaelewa kwamba inakuwa inachukua muda, lakini akishakuamini basi anajua kumbe udogo ana kitu, anaendelea kukupigania sasa kwa sababu ashajua una kitu. Lakini mwanzo kuaminika inakuwa ni ngumu, kwamba kuamini uwezo wako inakuwa ni ngumu. Utaimba sana, utalala sana studio, utafanya sana usafi studio, si unanielewa? Utanunua sana chakula studio, lakini mwisho wa siku mpaka kuja kukuamini inachukua muda. Inachukua muda. Kingine changamoto unazokutana nayo ni ile kwamba ndugu kwamba hawaamini music, wanaona muziki uni, wanaona muziki nini nini nini, kwamba hawapendi wewe ufanye muziki mwanzo, kwamba wanaona muziki nini, huyu mtoto atakuwa muuni, atakuwa nini. Lakini wanapoona matunda kwa kwamba wanaposikia kwa watu, yule mtoto wenu, yule kijana wenu anaimba sana, kijana wenu ana nyimbo nzuri, kijana wenu ana nini, anasema kumbe hiki kitu kizuri. Na kisha unaona kwamba mwisho wa siku kama saizi mimi napata shows, naona, umeelewa, kama nina show Iringa, umeelewa, nina show tena zile festival napata, nina show Dodoma, napata show Dodoma, napata show Iringa, umeelewa, napata show Njombe, napata show Mbeya. Sasa ukishaona kwamba unapata show, maana moja kwa moja unapata income, unapata kipato, unatengeneza pesa. Unaona kwamba muziki ni biashara, kwamba ni biashara kama biashara nyingine, inahitaji uwekezaji, lakini pia inahitaji ushawekeza, maana mwisho wa siku unapata faida. Lakini mwanzo inakuwa ni ngumu kwamba wao hawaamini unachofanya, unaona kama uuni, unaweza ukaambia nilala studio lakini bado hawakuelewi, sio, unaelewa? Hamna ndugu au jamaa, inazungumzia kwenye familia yenu ambao atakusupport kwamba kwenye music au mjomba au nani, fanya muziki kwa sababu muziki ni hiki, hamna, kwa sababu hamna anayeelewa. Kwa mwanzo ataona uuni, lakini akishasikia kwa watu kwamba, akishasikia kwa watu au sengine amesikiliza redio na kusikia amefanya nini, wanaanza kupenda taratibu, mwisho siku wote wanakuwa na familia moja kukusupport. Kwa hiyo changamoto nakutana nayo nyingine ni hiyo, na pia changamoto nakutana nayo nyingine kupuuzia masomo. Umeelewa kwamba unaweka muda mwingi kwenye music kuliko masomo, unakuta unafeli, umeelewa, unashindwa kuparticipate kwa time shuleni, yani kwamba mahudhurio yanakuwa mabovu, yanakuwa mabaya, na kama mahudhurio yanakuwa mabaya, maana yake moja kwa moja unakuwa unatengeneza tunasema ile disconnection kati ya wewe na walimu, kwamba walimu wanakuwa kama walikuwa wanakuelewa basi watakuwa na wewe, yani hawakuelewi, kwamba anatengeneza kama ile unakuwa utovu wa nidhamu, umeelewa, kupuuzia masomo. Pia changamoto nyingine, yani changamoto nyingi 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 sana, kuchelewa kufanikiwa, kwamba unaweza ukarekodi ngoma project ikapotea, unarekodi ngoma unatoa haiendi, unarekodi ngoma unakosa interview, umeelewa, una presenter na kukunjia, umeelewa kwamba blaza na interview, mdogo wangu utakurudia, ngoja nimalize kwanza interview, na kwamba anafanya interview na msanii fulani mkubwa, wewe anakupiga chini kwa sababu bado una hujafika ile picha ambayo ya wewe kukuzingatia.
Umeelewa? Kwa changamoto nyingine kukosa interview, namna kupromote music, changamoto nyingine elimu ya kupromote music, yani unaimba sawa, lakini muziki sasa unahitaji promotion kubwa. Kwa hizo changamoto. Na kingine napenda kuwashukuru watu ambao wananifuatilia, watu ambao wananisupport kwenye music industry, waendelee kunishika mkono. Tutafika pale ambapo tunapahitaji. Kikubwa mimi napenda ukuaji wangu kwa sababu ninakuwa taratibu, lakini natengeneza ngoma ile imara, kwamba natengeneza fan base ambao leo na kesho wananijua kwamba Brown ametoka huku to the scratch, umeelewa, toka chini kabisa, wananisupport na mpaka nakuwa taratibu kwenye industry music. Napenda ukuaji wangu, umeelewa, na enjoy kile ambacho ngoma inayotengeneza imara. Mwisho wa siku kwamba nikawa nimefanikiwa, nimefika pitch kubwa ile, najua nitakuwa na ngome imara zaidi, kwamba mashabiki ambao sio rahisi kwangu mimi kuwapoteza, hata nikawa sijatoa ngoma na nini, kwamba marafiki ambao watakuwa na mimi bega kwa bega, kwa sababu nimeandaa tangu chini, tofauti na ile kwamba naiti tu pap, kwamba nimeiti, mwisho siku mambo mkoa yameenda kombo, basi umeshuka na mashabiki wako wanahamia upande mwingine, ile mbaya. Kwa hiyo napenda ukuaji wangu, napenda vile ambavyo wananisupport, umeelewa. Mimi ni msanii ambaye napambana kutafuta interview, napambana nirekodi ngoma kali, napambana niende studio kali, napambana nishoot video kali, na pia najitahidi kutengeneza timu ambayo tunakuwa na maono ya aina moja. The main aim niliyokuwa nayo mimi nao wawe nayo hiyo hiyo, umeelewa? Kwamba wote tuwe na uchu wa kusema tupambane tufike sehemu fulani, kwamba unafanya mziki for fun, pia unafanya mziki kama biashara, umeelewa? Kwamba unafanya mziki kama kipaji, unafanya mziki kama biashara, unafanya mziki kama burudani. Kwa hiyo ukisha combine hivi vitu vitatu, maana lazima tutafika pale tunapopahitaji, umeelewa? Kwa hiyo naomba wazidi kunisupport, wafuatiliaji wa Majanta Online TV, wa subscribe Majanta Online TV, tutakuwa karibu kupata updates zangu. Wanifuatilie kupitia Instagram account yangu ya BBrown TZ, wajaribu kunifuatilia kupitia Facebook B BRown TZ, wajaribu kunifuatilia pia YouTube, wa subscribe account ya B BRown, wa comment, wa share, wa like my videos, wa watch. Kwa hivi napenda sana, na pia nimshukuru Majanta kwa kunipa mashavu kuruka hewani, kunipa mashavu kuongea na wana Majanta Online TV. Nawapenda sana, muendelee kunisupport, tutafika pale tunapohitaji. Na 2022 natumia hashtag ya 2022, natumia hashtag ya Focus 2022 kwamba mwaka 2020 ni mwaka wa kutimiza malengo yetu, japo kwa asilimia fulani. Inaweza kuwa sio kwa asilimia 100, lakini ni mwaka ambao wa kupambania kufikisha ndoto zetu sehemu fulani tulipo. Kwa hiyo wewe unanifuatilia, endelea kunisupport ili niweze kufika sehemu nzuri zaidi, uwe mmoja kati ya fanbase wangu wakubwa ambao wanaweza kunisupport tangu nikiwa msanii wa kati. Umeelewa kwamba msanii ambaye anajulikana nyanda za juu kusini na wapi na maeneo mengine na mikoa mingine kama Mbeya, Iringa na mimi Njombe, Songea, umeelewa, Singida hapo na wapi na wapi. Kwa hiyo waendelee kunisupport, waendelee kunishika mkono. Simu ziite sana, simu ziite sana. Asanteni sana sana sana. Tuendelee kufuatilia Majanta Online TV kwa update nyingine, kwa vitu vingine vizuri sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.